Hapa. Najua tuko na mambo, lakini pia itakuwa ni vizuri pia tukajua yale mambo yaliyotokea juzi kati Instagram. Idris bwana, nasemekana hela zako za Big Brother Mama Sepetu kula hata 100.
Oh, oh. Oh, oh. Oh, oh. Oh, oh.
Ikoje hii?
Akula lakini 100 amekula jamani. Si 100 hata hiyo nimemnyima. Hapana, hapana. Sio kweli bana. Ile story unajua watu siku zote. Na nimeshaelezea sana, unajua mpaka tunachoka sasa hivi. Hela kwani nyinyi hamnaga hela zikipotea? Kwani mimi siruhusi kupoteza hela pia? Si tupoteze wote. Kuna watu hapa sasa hivi wanajinyonga buku. Mimi nimepoteza milioni 500 niko hapa hai. Yaani mnatakiwa mkiniona tu hata msiniulize maswali mafatu. Amepita. Bado yuko hai. Mimi ningekufa jioni yake. Yaani ni kitu cha kawaida in big business kupoteza hela is very normal. Unarudije? Hapo ndo penyewe. Umeshanipata eh? Kwa hiyo watu wanaokazanaga kila siku kuuliza swali, they need to change it kidogo. Yaani zile hela umepeleka wapi? Uliza sasa hivi upo wapi? Unaendeleaje? Sasa hivi una nini? Ask me my current situation. What is my net worth? Sijui, lakini leo nina kama 200,000 tu mfukoni. Labda kesho naweza nikawa na jero, kesho kutwa naweza nikawa milioni 800, kesho kutwa nikawa na 200,000. Nikarudi vile vile. Yaani ni cycle of life kupata, na ndio maana inaitwa mzunguko wa hela. Umeshasikia mshikilio wa hela? Mzunguko sasa si imemzungukia mwingine. Tena unaweza kuta nyinyi ndio mmekula hela zangu. Hamwezi kujua. Kuna hela umeweza kuta uliipata wewe ilikuwa kwenye zile 500 zile na hujajua. Ndio mzunguko. Tuzunguke tu mwanangu. Mduara. Bana. Hey, leo mwanangu ni vitu vya video call mwanangu. Sijakaa poa.
Yuko nchi nyingine? Lakini huwa anakuja Tanzania.
Sana sasa tunaishije?
Ah no, labda unamfuata.
Wewe unadhani mimi ni mapenzi ya kitoto wale tunatumiana barua tu? Ah ah, lazima uje.
Okay, ulifikia stage gani ukasema ah, it's okay, ngoja tu nimuonyeshe hata huyu?
Unajua unaweza ukapanga vitu lakini unakutana na mtu mwanangu anakupenda mwenyewe unachanganyikiwa, kesho unampost.
Ndio huyo hapo.
Hiyo hapo. Imetoka hiyo. Jamani tufanye swali la mwisho jamani.
Swali langu la mwisho kupitia mambo. Tunaelekea kwenye harusi ya of course ni rafiki yako Hamisa Mobetto. Na Aziz.
Tunaelekea kweli?
Tunaelekea kweli. Kwa mujibu wa yeye Hamisa Mobetto.
Okay.
Kupitia mambo umepanga kudeliver zawadi ya namna gani pale kwa Hamisa?
Kwa Hamisa? Ni swali zuri alafu mimi waga sipendi mambo yaende sawa.
Ila haya mambo yataenda sawa.
Ili hapa mimi ndo napanga sasa kulivuruga.
Kupitia mambo.
Ehe. Kwa nenga nilikuwa nimepanga yani ile nyuma ya jikoni kule, yani just out of nowhere nimepanga hadi budget nipite na mkokoteni niparanganyishe mavyakula yote wale wamama wa panic alafu niondoke tu. Nimevaa labda manguo ya ajabu. Sasa kwa Hamisa hapo unavyoniambia mwanangu, labda sijui niwachukue wale watoto wake nikawafiche. Yaani basi tu pale kwenye sheria vurugike iko wapi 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 afu na mwana anapita nao.
Inafanyikia jeshini.
Ni jeshini?
Viwanja vya golf.
Okay, basi nadhani harusi tena sawa. Hamna haja ya mambo yote hayo. Kichura cha nini? Kwa nini nife? Ah, hapana. Naupenda uhai. Hii harusi itakuwa nzuri sana. Tena mimi nitakuwa hata MC. Hii harusi itafanikiwa. We, jeshini. Thank you for the information. Tumemaliza jamani, tufunge hata na sala. Amen. Nimesema tumbarikiwe siku ya leo na mfanikiwe kile mnachotaka mfanikiwe. Amen. Yo, mimi na furaha kuja hapa kwa sababu ya kitu kimoja. Najua tumepata changamoto nyingi sana kwenye delivery mara nyingi. Yaani wote yani. Kila mtu yani delivery ya kila kitu. Yaani hata delivery tu ya mtu ambaye umemwambia akuletee yule mtu wako naye anacheleweshwa pia. Mambo ya kudeliver hata alikuwa sio mambo mapya. Zamani ndio ile unasema unamtuma tu bodaboda wako mwenyewe. Kwa hiyo umeshatengeneza kama kampuni kako na yule bodaboda wako. Si ndio? Yaani ndio hiyo maana wewe hebu kampuni kafanya kazi yake, si ndio? Zilivyoanza kuja kampuni ambazo sasa ndio zimefocus na kufanya delivery. Kuna kitu ambacho walikosea na walikosea kwenye bei according to me. Umeshanipata? Naweza kawa na data nyingine tofauti, lakini mimi za kwangu nazoona ni hizi. Unaingia pale unakuta kuna mswaki unauzwa ni shilingi 3,000. Ile bodaboda inauleta ule mswaki kwa shilingi 5,000. Umenunua bodaboda au mswaki? Unajua ni inakera.
Kuna threshold time nilikuwa napewa crash course ya kwamba inatumia dakika ngapi kuweza, kama ni chakula au ni bidhaa au ni nini, kuweza kumfikia yule mteja ambaye ameagizia kupitia Mambo. Wakaniambia ni dakika 15 maximum, lakini 13 ndo waga wanazidungua. Uongo wazee? Au nimedanganya? Asanteni, kazi yenu ni nzuri sana, endeleeni. Dakika 13 tunazitaka. Yaani hapo unajua inakupa furaha katika level ya tofauti. Hichi ni kiwango ambacho kwanza kimenishtua mimi mpaka ni kidogo siamini, kwa sababu kwa standard ambazo mimi nimeziona wakati niko, let's say, majigambo kidogo, wakati niko Marekani pale unaagiza chakula kinakuja tena unalipishwa kwa kukitaka haraka, unaelewa eh? Umeshaagiza chakula labda ni shilingi 10,000, si ndio? Unaambiwa pale delivery itakuja ndani ya masaa 2, lakini ukikitaka kwa dakika 30 hiki chakula kinaenda 30,000 sasa. That is bad. Tufike. Lakini sasa siku ya leo pia nina ofa. Namalizia maneno yangu hapa kwenye ofa hii sasa, ambayo ndio imenileta, ndio maana hili jambo ni la leo leo, lazima watu wote tuweze kulijua leo leo. Kuna kitu ambacho kinafanyika kwenye platform ya Mambo. Ukinunua bidhaa yoyote yoyote yoyote, haijalishi kule, sijui kuna masimu, sijui kuna hadi ma TV Kuna magari, hey.
na kila kitu.
Ukinunua bidhaa yoyote utaonyeshwa procedures pale, bidhaa yako unaipata na hela yako unarudishiwa. Sasa hiyo ni hii ni kununua hii,
Yaani hiyo ni sawa na
hii ni kupewa, huu ni mgao, ni kama mgawe. Sasa hiyo hapo so hiyo ndo ofa ambayo tunakuja kuitoa kwa wateja wote ambao wataingia kwenye platform. Utanunua bidhaa yoyote ile ambayo unaitaka wewe, kisha utarudishiwa hela zako. Tajiri ni wewe, sisi ni wagawaji. Huu ndio mgao, karibuni.
Watu ambao nimeelewa jinsi business inavyoenda, nimeona faida yake, nimeona matunda ambayo yanatoka kwenye hii platform.
Ni mambo yako, yani.
Kwa hiyo, Yeah, yani ni mambo yangu. Tofauti na hapo ni kusema tu I'm very grateful kuwa part of the family na nina matumaini makubwa sana na hii platform.
To use our service, you have to download Mambo app. Social media is just to boost our awareness and the things that we have, but to get our service, kupata huduma yetu, you have to use the Mambo app.
We are here at this moment with more than 200 stores partnership with Mambo. And in this great day for everybody who loves Valentine's Day, we are doing that with Idris and with Mr. Everything.